Leo hii ni siku yake. Alisikia jana angetoroka. Leo hii amekamatwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amina, hongera. Hongera sana na Mungu akuongezee nguvu Amina.
Hii pepo imenihangaisha ya kutosha.
Hapo ni ukweli.
Imenihangaisha mimi na mtoto wangu. Na leo ni mwisho yako. Leo lazima utaangamia.
Hapo ndio ukweli.
Leo jua inaenda kushuhudia kifo chako. Hauna nguvu.
Hana nguvu, amen.
Hauna nguvu kabisa.
Amen.
Mumenihangaisha. Mumenitumia vibaya.
Amen.
Mumeniulia mtoto. Na leo hata hawa mapepo wenzako hawatakusaidia. Leo lazima ukufe.
Lazima.
Leo lazima jua lishuhudie kifo chako.
Amen. Unajua kile kitu ambacho kinanishangaza Amina ni kuwa walijiona wajanja jana, wakajaribu kukuvamia na hawakujua kuwa uko na nguvu. Leo tena ndio amekuja na atajua kuwa kumwangamiza mwanamke na kuua mtoto wake haifai kutendwa na haifai kufanywa. Leo atashuhudia makubwa.
Kovu, umenihangaisha mimi na mtoto wangu. Isitoshe mkaubeba mwili yangu kwenda kuifanyia kafara. Na leo Kovu, leo Kovu, leo lazima utaangamia, lazima utakufa.
Mtume Amina, niko na swali. Mtume, nitakiwa kuuliza swali ama niulize Mtume Amina?
Sitaki maswali.
Sawa.
Chimba hiyo kaburi, azikwa pale, chimba pale.
Sasa Mtume, hakuna njia lingine tunaweza?
Hapana, sitaki maswali Salim. Nenda kachimbe hiyo kaburi sasa hivi.
Ni sasa Mtume. Sasa nichimbe kaburi ambayo ataingia ama kaburi?
Kaburi ambayo atazikwa ndani. Salim, nenda, sitaki maswali.
Sasa Mtume Amina. Mtume anatabika. Mtume anatabika vitu.
Mwisho wako umeanza sasa.
Mtume, hizi ni Mtume anatabika damu nyeusi. Mtu, hey,
Achana naye Salim,
anatabika damu nyeusi.
Hiyo ndo mwisho yake.
Hey.
Niue kama ni lazima, lakini jua kwamba vita bado iko
Vita gani? Hakuna vita.
na lazima ndarudi.
Ati bado atarudi. Hautarudi Jesus name, hautarudi. Hautarudi na mtangamizo nyinyi wote.
Hujui unachokisema wewe. Leo jua inaenda kushuhudia kifo chako. Hata mapepo wenzako hatakuja kukusaidia. Lazima leo utaangamia. Lazima leo utahisi uchungu niliouhisi mlivyokuwa mnaniua mimi na mtoto wangu.
Mtume, bado hujanijibu swali na hata bado sijauliza hiyo swali Mtume Amina. Naweza uliza Mtume kwa kuwa naweza uliza hiyo swali Mtume.
Sina wakati Salim, harakisha.
Sasa.
Mikono yenu ilijaa damu isiyo na hatia, na leo leo leo, Kovu, leo unaenda kuangamia.
Huo ni uongo wako.
Mtume, badala ya kumzika tuwezi fikiria njia lingine la kumfanya badala.
Lazima azikwe Salim, lazima azikwe. Walivyobeba mwili yangu na kuizika mahali hapa hata sijui, lazima wataizika, lazima tumzike.
Sasa Mtume, jinsi ulivyosema ndafuata, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye amekutuma. Najua kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu anachosema huwa hatupaswi kubishana nayo, na pia kuwa una uchungu mno kwa kuwa walikuangamiza, wakakunajisi, wakafanya mambo ambayo si ya kawaida.
Uchungu wa kupoteza mtoto na kuua damu isiyo na hatia, hiyo ndo uchungu wangu. Na nilisema nitahakikisha nimelipisha kisasi. Ndiyo nimeanza, sijamalizana na nyinyi, sijamalizana na nyinyi Kovu. Leo ndo mwisho yako, leo ndo mwisho wako Kovu.
Sasa Mtume, wacha niachimbe shimo kama jinsi ulivyoniambia.
Harakisha Salim, hatuna masaa.
Ndio Mtume. Kameraman nishikie kwa hii sound. Sasa nichimbe shimo ambayo inatoshana kivipi? Kwa sababu naona hapa ni padogo mno.
Chimba shimo hadi likiwezekana lifike jehanamu. Bora arudi alikotoka, bora angamie.
Kameraman kuja unisaidie kameraman. Kameraman nisaidie. Sasa Mtume, kichwa nichimbe shimo kichwa likiangalia wapi?
Salim, sitaki maswali.
Yes Mtume. Sawa
Chimba shimo, chimba kaburi.
sawa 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 Mtume. We kai. Hii ndio bara hiki ndio tunaambiwa ni chimba hadi jehanamu. Chimba hadi jamani bwana. Yawa. Sawa. Mtume.
Umemaliza?
Mtume, hapa kuna mawe, hapa kuna mawe kubwa. Sijui hapa kuna mawe IGC. Kama mama anakuja nisaidie kuchimba hadi mimi. Mtume, hapa nao kuna mawe Mtume Amina, hapa kuna mawe.
Mtume Amina,
Mtume Yohana.
usikasirike na Salim. Hapo ni pagumu. Nimepata mahali anapaa kuzikwa huyo pepo. Nitakuelekeza hadi hapo, ataweza kuichimba rahisi. Kujeni, hatuna muda.
Asante sana Mtume Yohana. Nashukuru sana, nashukuru.
Nilitaka huo pepo angamie pale. Nilitaka sana ahisi uchungu niliouhisi walivyoniua na mtoto wangu.
Mtume hapo
Nilitaka sana angamie.
ndio mtume.
Nilitaka sana afike jehanamu.
Lakini mtume, hakuna njia lingine tunaweza fanya ili unajua hiyo kumzika. Unajua shimo ambayo itachimbwa ni shimo ambayo itakuwa chini sana, itakuwa very very deep.
Hiyo ndo lengo langu. Afike hadi jehanamu alikotoka.
Hatuwezi.
Naenda waarifu hao mapepo wenzake kuwa nina nguvu mpya,
Ndio mtume. Ndio mtume.
kuwa nimenawiri
Ndio mtume Amina.
na nimerudi kulipisha kisasi minajili ya kifo changu na mtoto wangu.
Ndio Amina. Ndio mtume Amina. Lakini pia ametapika damu nyeusi.
Hilo lisikusumbue Salim.
Ndio mtume Amina. Ile tu kushtuka nashindwa, damu nyeusi. Sijawahi sikia na sijawahi ona. Ile tu kushtuka tu mtume.
Usiwe na shaka Salim, wala usihofie kitu.
Ndio mtume. Sasa Mtume Yohana amesema tunaelekea wapi? Kwa kuwa amesema tu kuna mahali amepata, sijui ni wapi, kwa sababu wewe ndio unajua, wewe ndio mtume.
Nitakuelekeza.
Asante sana mtume.
Twende.
Ndio mtume. Lakini mtume, nilikuwa nakusihi tu upunguze hasira kidogo.
Hakuna hasira ninayopunguza Salim.
Unajua wanasemanga
Hujui uchungu wa mama kupoteza mtoto.
hasira.
Hujui uchungu wa kupoteza maisha yako kwa sababu ya mapepo. Mapepo kitu gani? Kazi wanayoifanya ni sio na hatia. Kisha unaniambia nipunguze hasira. Ukweli hauhisi huo uchungu kama mimi.
Na uhisi mtume, na uhisi.
Twende.
Hata naona Mtume Yohana pale. Mtume Yohana.
Ni hapa anafaa kuzikwa. Ichimbe hapa azikwe huyu pepo.
Nishike. Sasa Mtume Yohana, nilikuwa niko na swali. Nauliza kuwa Mtume Amina ameniambia nichimbe mpaka jehanamu. Sasa naweza aje kuchimba mpaka jehanamu Mtume Yohana?
Mwelewe, tumeamini ana hasira na mapepo, hawezi chimba hadi jehanamu.
Ndio. Ndio. Sasa nichimbe kiwango gani ili upepo aweze kuingizwa?
Ichimbe mahali natosha huyo pepo kuingilia na kuzikwa.
Sawa sawa.
Kovu.
Sauti. Sauti.
Unajifanya kichwa ngumu.
Wakati wako umefika. Wakati wako wa kurudi kuzimu umefika. Mumenihangaisha, mumenichosha, mumeniua mimi na mtoto wangu. Bado hiyo hamkufurahia, mkaubeba mwili wangu kwenda kuifanyia kafara. Na leo nilikuahidi mwisho wako umefika, ndo hii sasa. Utakapozikwa hapa, rudi kwa hao mapepo wenzako na waambiwa nirudishie mwili wangu, na hamtakaa na amani mpaka muirudishe mwili wangu. Amani haitakuwa lugha tunaongelelea mpaka muurudishe mwili wangu. Kifo chako ndo hiki hapa, kisu chako kimotoni na kimefika kukuadhibu. Kovu,
Kovu, zungumza.
mwambie aliyekutuma kuwa mimi nina Mungu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa nyinyi mapepo wote na kila mtu anaishi katika dunia hii. Nikiwa naye sishindwi na kitu, siogopi lolote. Hata huyo mkubwa wenu simwogopi.
Niue kama ni lazima.
Kifo chako kimefika, nikuue saa ngapi? Kifo chako ndo hii hapa kinakuangalia.
Jua kwamba nitarudi tu, na nitarudi nikiwa na nguvu nyingi.
Ikiwa hata na nguvu ya dunia mzima, usisahau nina Mungu. Usisahau nina Mungu anayenipa nguvu kuwashinda nyinyi wote.
Nyinyi wote hadi wewe Salim,
Shindwe.
nitawaangamiza.
Wachana na Salim,
Shindwe pepo mbaya. Shindwe.
hana hatia. Salim alimaliza kazi yake aliponipeleka mahali nilifaa kuwa. Lakini nyinyi Kovu na wenzako mlihakikisha lazima mnipate.
Mtume ndio hii shimo, ndio hii mtume.
Kazi nzuri Salim. Ni wakati wa kuzika hii kinyangarika
Ni sawa sawa mtume.
kwa kunihangaisha, kuniulia mtoto, kuwa damu isiyo na hatia. Lazima uangamie, lazima utaangamia. Kufa!
Mtume, nifanye nini next?
Mfunike.
Mfunike.
Shika paka, shika paka nini?
Baba, kichwa kila kitu.
Funike.
Ndio mtume, unaona.
Mfunike nisimhisi akipumua.
Sasa mtume Amina.
Kwaherini, baki salama.
Sasa mtume. Sasa mtume, mtume wana Mungu awe na wewe akubariki. Akupatie nguvu kila uendapo.
Mwenyezi Mungu awalinde.
Ndio sana mtume. Mtume, siwezi ongeza majani juu yake. Ama
Mfunike vizuri Salim.
saa mtume.
Imetosha.
Saa mtume. Sawa sawa. Sawa, niko wapi cameraman? Sawa. Sawa mtume. Malizana naye. Malizana naye.
Tumemalizana na kovu,
Ndio mtume.
bado wenzake
Ndio mtume. Naona kwa ndio mtume.
ndiyo tumeanza, ndiyo kisasi hiki kimeanza.
Amen, mtume wa Mungu. Naomba tu Mungu aendelee kuongezea nguvu na ulipishe kisasi na Mungu akuongoze kila mahali uendapo. Mungu akuongoze na aweze kukusaidia. Na sasa mtume Amina, hatuwezi weka msalaba hapa ndio mtu ajue kuwa kuna mtu amezikwa.
Hapana,
Ndio. Na sasa mtu akipita kanyage ishamba ama
wacha akanyagwe,
sawa. Sasa
wacha akanyagwe.
mtume Amina, Mungu akubariki, Mungu awe na wewe kwa kazi mzuri ambayo unafanya, akuwezeshe, akupatie nguvu kila wakati, kwa kuwa Mungu anasema kuwa abishaye mlango hufunguliwa. Ndio mtume.
Kazi yangu hapa naona imeisha.
Sasa pia mimi ni nabaki hapa ama naweza kukufuata?
Mi sijui utakachokifanya,
Sasa mtume.
lakini nikipatana na hao wengine
Ndio mtume.
nitakuja kukutafuta.
Ndio mtume, utanijulisha. Na Mungu awe na wewe. Mungu awe na wewe.
Mungu awe nawe pia.
Asante sana mtume. Shalom, shalom, shalom. We, salale. It is not an easy job. Sio vita rahisi. Sio vita rahisi. Sio vita rahisi. Sio vita rahisi. Huyu jamaa, he must die. Lazima awekewe hii. Cameraman nishikie hapa. Lazima huyu jamaa awekewe mavitu juu yake. Anauaje? Lazima nimwekee msalaba. Lazima nimwekee msalaba. Hakuna kitu kama hii. Lazima niwekee msalaba. Cameraman, hebu tafute msalaba tumwekee. Lazima awekee msalaba. Lazima awekee msalaba. Lazima. Kwani Haujakufa. Haujakufa bana.
Nimerudi.
Umere. Wacha kuniangalia bana. Cameraman toroka. Cameraman toroka. Cameraman toroka. Shindwe. Cameraman chukua jembe. Chukua jembe. Chukua jembe. Cameraman. Cameraman. Hey. Camera. Camera twende bana. Twende. We.